Sasa basi
Ongea tu, jikaze tu uongee, jikaze tu uongee. Jikaze tu uongee. Jikaze tu uongee.
enda kazi, ukifika utaambia mdozi, wacha basi nikule kwanza,
Usilie.
nikule ndio niwaeleze babangu amesema nini. Baba amenituma nini? Mi nikamwambia sawa, we fanya hivi tukule basi. Si nikapakua chakula sasa. Mwanamke
Sasa. Pata nguvu sasa.
Hebu kiti kidogo.
Pata nguvu.
Wacha asimame.
Pata nguvu sasa. Pata nguvu sasa. Pata nguvu sasa. Nataka sasa we try to raise your voice, eh? And say, Belinda, come back home.
Belinda, come back home.
Belinda, come back home.
Belinda, come back home.
Belinda, wewe ni mtoto wa Mungu.
Belinda.
Amani. Kilichomaliza baba yako hakitakumaliza. Kinachomfanya baba yako ahangaike kinafika mwisho, kinafika mwisho, kinafika mwisho. Kuna Mungu mbinguni. Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Belinda, rudi nyumbani. Belinda, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Belinda, hautakufa bali utaishi, bali utaishi.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. So thank you, thank you, thank you, thank you. Tumeingia session ya pili. Tunataka tuingie kwa maombi sababu Masi amesema ako low sana. Na tunataka tuingie session ya maombi na pastor ametuambia tukimalizia hii maombi ama tukiingia kwa hii maombi basi kenye Mungu atatuonyesha ndo tutaenda nacho. Pia mimi nakuanga nimeokoka, ni vile sipendi show off, but nakuanga nimeokoka. So from here, wacha tuachie pastor ushukani wake. Yeye mwenyewe at control from here. For those who are watching, si tumesema thank you for the support, thank you for the love, and share this video ifikie as many people as you can. Na kama huja subscribe and you are watching manze, just press that the bell, finya hiyo kitu, subscribe, alafu uweke notification bell. Share hii video ifikie as many people as you can, then like this video ndo tuweze kumalizana na hawa watu. Mimi nimesema thank you, na wacha nirudishe mkono wangu kwa pastor nikisema pastor karibu. And this another side tuko na Mr. Moffat. Moffat pia amesema maombi anataka imkuze kwa sababu tulikuwa na yeye, so lazima ituombee sisi wote. Masi, don't cry. Now we are here. Na wacha neno la Mungu lenyewe lifanye mambo yake. Pastor, karibu.
Thank you very much. Mungu wetu anaweza, na tunapojiachilia kwake Mungu hakuna jambo gumu, hakuna, I mean, hakuna jambo Mungu asiloliweza. So even now our God will do it. Tutaalika uwepo wa Mungu mahala hapa, tualike Mungu mahala hapa, ashuke atuonyeshe njia. Na kama nimekwambia Masi, machozi yako imefika mwisho, hautalia tena, unaenda kuona mkono wa Bwana. Hatuitani kesho, tunaitana leo, na utaenda kuona mkono wa Bwana, si ndio? Unaamini?
Naamini Mungu.
Nataka uamini, si ndio? Tunataka tusimame na miguu yetu, tuwe na wakati wa kujiachilia kwake Mungu, tujiachilie kwake Mungu,
Mvua hii sauti yako hivi.
tumwambie Bwana, tunataka kuona ushindi wako, tunataka kuona.
Chukua hii ujifunike. Basi akijifunika hii kuna shida ama tutakuwa tunaingilia mambo yako?
No problem, no problem, no problem.
Acha ajifunike.
Ili tuweze kuona mkono wa Bwana. Mungu wetu hatatuaibisha, sababu ni mwaminifu. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, tukiomba Anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza Bwana, tumwamini, tumwamini Bwana, tumwamini, tumwamini Bwana, tumwamini, tumwamini Bwana, tumwamini, tumwamini Bwana. Oh, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Ningetaka tuinue imani yetu. Basi unaweza piga magoti, just kneel down. Piga magoti, elekeza moyo wako kwa Mungu. Usione kitu ngumu, usione jambo ambalo Mungu wetu anaweza shindwa. Aliwashindania wana wa Israeli, akawatoa kutoka mashida, wakaenda katika maisha ya kufurahia. Yeye ndiye amekuweka hai, ndiye ametuweka hai. Huyu Mungu anaweza, hatashindwa. Anaenda kufanya masaa haya, anaenda kurejesha maisha yako. Haijalishi uliyoyapata, haijalishi masumbuko, haijalishi mateso, Bwana anaenda kufanya, Bwana anaenda kufanya. Sasa tunaachilia nguvu, tunatangaza nguvu na uweza, tunatangaza mkono wa Mungu.
Tangaza.
Bwana anatembea sasa, urejesho umefika, uponyaji umefika, mtoto anarejea, maisha yako inarejeshwa, mboma yako inarejeshwa.
Ndiyo Baba, rejesha Baba, ponya Baba, arejea Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Bwana atarejesha. Bwana hata ana uwezo wa kukupea mwanzo mpya, sababu yeye ni Mungu. Ninatangaza sasa, naachilia breakthrough, naachilia mwanzo mpya, naachilia urejesho, naachilia tabasamu, naachilia maisha mapya katika maisha yako Masi, hata kwa mtoto wako.
Tangaza, achilia, achilia Bwana, achilia.
Ninamuita mahali aliko, mahali amefichwa, ninamuita sasa, ninamrejesha kwako, namrejesha kwako, anarejea kwako. Utakaa na mtoto wako, utasomesha mtoto wako, mtoto wako atasoma, atakuwa mtu wa maana hata katika maisha haya. Pokea sasa, pokea ushindi sasa, pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana anatenda, Bwana anatenda. Nataka Masi, fungua kinywa chako, hata wewe anza kuomba, anza kuomba, itisha mtoto wako, mwite kwa jina lake, mwite kwa jina lake, mwite kwa jina lake. Nataka kusikia sauti yako Masi, mwite kwa jina lake. Anarejea, anarejea, anarejea mahali amefichwa, mahali aliko, anarejea katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kuona mkono wa Bwana, unaenda kuona mkono wa Bwana, unaenda kuona ushindi wa Bwana katika maisha yako. Namuita sasa, namuita sasa, namuita sasa. Nasikia unipe jina mtoto yako, nipe jina mtoto yako. Belida, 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 mahali uliko, Belida, mahali uliko, tunakutoa sasa, tunakurejesha nyumbani. Belida nakuita, Belida, sikia sauti hii, nakurejesha Belida, utaishi Belida, utasoma Belida, utaishi. Nakuita mahali uliko, nakuita mahali uliko. I connect you to your mother now. Nakuita Belida, rejea nyumbani sasa. Waliokushika hawana nguvu, na wavujavuja hawana nguvu, hawana nguvu, hawana nguvu, hawana nguvu. Belida sasa, rejea nyumbani, rejea nyumbani. Belida, hautakufa bali utaishi, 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 utaishi. Belida ataishi, Belida ataishi. Na kutenganisha na nguvu za uchawi, na kutenganisha na uganga. Belida Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Berida, Berida, Berida nakuita, Berida nakuita. Hauna nguvu, hamtamaliza huyo, hamtamaliza huyo, hamtamaliza huyo. Huyu ataishi, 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 ataishi. Na kunenea mahali uliko, na kunenea mahali uliko Berida. Natangaza uhai, natangaza amani, natangaza amani, natangaza amani, natangaza amani. Kilichomaliza baba yako hakitakumaliza. Kinachomfanya baba yako ahangaike kinafika mwisho, kinafika mwisho, kinafika mwisho. Kuna Mungu mbinguni. Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Berida, rudi nyumbani. Berida, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Berida, hautakufa bali utaishi, bali utaishi, bali utaishi. Berida utaishi, Berida utaishi. Nasikia amani moyoni mwangu, amani moyoni mwangu. Berida yuko hai, Berida yuko hai, yuko hai, atarejea mikononi mwako. Masumbuko, mateso, umaskini unaenda kufika mwisho. Siku ya leo ni siku yako. Siku ya leo ni siku ya urejesho. Kupitia Berida umerejeshwa. Kupitia Berida umepata mwanzo mpya. Kupitia Berida umepata tabasamu. Ni wakati wako, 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 ni wakati wako Masi, ni wakati wako. Namuona Berida mikononi mwako, namuona Berida akienda shule, namuona Berida graduating in a university, namuona Berida working in a very good office, namuona Berida akiwa wa msaada kwa maisha yako, namuona Berida akiwa wa msaada maishani mwako. Mungu anakusimamisha tena. Ni wakati wako, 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 ni wakati wako. Nataka nisome neno haraka haraka, maneno imekuja haraka haraka. I want the word very, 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 very fast. The word is coming. Psalms 126. Psalms 126. Psalms 126. Nataka nisome haraka haraka. Psalms 126. Maandiko inasema, when the Lord brought back the captives of Zion, we were like men who dreamed. Itakaa kama ndoto kwako. Our mouth were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Then it was said among the nations, the Lord has done great things for them. The Lord has done great things for us, and we are filled with joy. Restore our fortunes, O Lord, like streams in the Negev. Those who sow in tears will reap with songs of joy. He who goes out weeping, carrying seed to sow, will return with songs of joy, carrying seeds with him. Mavuno yako ni mtoto wako, mavuno yako ni urejesho, mavuno yako ni mwanzo mpya. Wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Mavuno yako imefika, mavuno yako imefika. Umerejeshwa, maisha yako imerejeshwa, una mwanzo mpya tena. Belida amerudi, Belida amerudi. Utashangilia, utamwona mtoto wako na kusema umemwona Bwana, umemwona Bwana. Nataka usimame sasa, nataka usimame sasa, nataka usimame sasa. Simama na miguu yako sasa, simama na miguu yako sasa, simama na miguu yako sasa. Pata nguvu sasa, pata nguvu, pata nguvu sasa, Pata nguvu sasa.
Hebu kiti kidogo. Acha asimame.
Pata nguvu sasa. Nataka sasa try to raise your voice, eh? And say, Belinda, come back home.
Belinda, come back home.
Belinda, come back home.
Belinda, come back home.
Belinda, wewe ni mtoto wa Mungu.
Belinda, wewe ni mtoto wa Mungu.
Sema Mungu, nakupea Belinda, nakupea Belinda awe mtoto wako, nimtoe kwa nyumba yako.
Mungu, nakupea Belinda, nakupea Belinda awe mtoto wako, nimtoe kwa nyumba yako.
Belinda, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Belinda, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Belinda, rudi nyumbani.
Belinda, rudi nyumbani.
Mungu, napeana Belinda kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, kwa nyumba yako.
Mungu, napeana Belinda kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, kwa nyumba yako.
Aya, nao anaweza keti mahali chini. You can sit somewhere down. Have a seat down. Have a seat. Sit over there. Now, Mercy. Now, hii ni kitu ambacho imekuwa ikijaribu kuwafuata katika nyumba yenu. Uliposema ya kwamba babako aliaga ukiwa mtoto mdogo sana, si ni kweli? Mamako anahangaika mjini, ni kweli? Bwanako alishakufa. So hii ni kama ni roho ya umaskini, ya kuhangaika, mateso, wafanye kenye wanafanya, alafu pia wamue huyu mama. Lakini hiyo tumefikisha mwisho. It is done. It is done. It is over. It is over. Ni wakati wako sasa wa kufurahia, wa kung'ara na kusema umeuona mkono wa Bwana. Umesikia? Umenipata?
Kupata.
Nataka tufanye maombi tupate mwelekeo fulani sasa. Unaona eh? I want us to pray and get a certain direction. Because now the victory is not tomorrow. The victory is today. As we have read the Bible, that when God restored the captivity of Zion, itakuwa kama ni ndoto. Venye utapata mtoto wako, itakaa kama ni ndoto. Utakuwa kana kwamba unaota. Utakaposhika Belinda na kusema mtoto wangu ambaye walitaka kumuua, walitaka kummaliza na kumfanya kafara, nimempata tena. Itakuwa ni kama ndoto na utafurahia. Wale wanagojea mazishi, wanagojea ulie, wanagojea venye bwanako alikufa mtoto aondoke. Ni wakati wa kupanguzwa machozi. Nikupe neno moja tunapomalizia. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akakuwa anatoka nje ya mji, akapatana na mama aliyekuwa wanatoka nje ya mji, wamebeba mtoto wa mfu wakamzike. Yesu akakuwa ni kuingia, anaingia in the city, mama amebeba mtoto wakamzike outside the city. And the Bible says alipofika pale akasema waweke the casket chini, na Yesu akamwambia mtoto ambaye ni mtoto tu wa kiume wa huyu mama, na mtoto akarejea uhai, mtoto akaishi tena. Belinda anaishi tena, Belinda hatakufa, Belinda yuko uhai, Belinda yuko uhai, Belinda ataishi, Belinda ataishi, Belinda ataishi, Belinda ataishi, Belinda ataishi, Belinda ataishi. Mkono wa Jehova uko juu yake, nguvu za Bwana ziko juu yake, ziko juu yake, ziko juu yake. Tunaenda kumpata Belinda, tunaenda kumshika Belinda, tunaenda kumuona Belinda. Mkono wa Bwana unaenda kudhihirika, unaenda kudhihirika. Nasikia sauti ya Bwana ikisema, napata amani. Nimemwambia hapo mwanzo nahisi amani, na kuhisi amani kuniambia kwamba mtoto bado yuko hai, bado yuko hai. Mmenipata? Sema Belinda yuko hai, Belinda yuko uhai, Belinda yuko uhai.
Belinda yuko hai. Belinda yuko hai. Belinda yuko hai.
Sema Belinda yuko uhai.
Belinda yuko hai.
Belinda ataishi.
Belinda ataishi.
Belinda atasoma.
Belinda atasoma.
Belinda atasoma.
Belinda atasoma.
Anza kuomba tena, anza kuomba tena. Nataka kusikia ukiomba, nataka kusikia ukiomba sasa. Nasikia unataka kusikia ukiomba sasa.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova.
Omba, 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 omba. Yes now, yes now, yes now, yes now.
Naliita jina lako na kusema wewe ni Mungu.
Yes now, yes now, yes now, yes now, yes now, yes now, yes now.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Sasa nakuachia wewe Jehova.
Naona, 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 naona watu wengi. I'm seeing the child is being surrounded by very many people.
Kuachia na utukufu zako Jehova.
Na huyu mtoto yuko katikati ya watoto wengine.
Wewe ndiye mtetezi wangu Jehova.
He is in the midst of other children.
Wewe ndiye mlinzi wangu Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye Kama wewe.
Yes.
Ninaliinua jina lako nikisema unaweza.
Yes.
Wezesha huyu mtoto, mfalme wa amani.
Yes.
Ninakuhitaji siku ya leo Jehova. Tuonekanie mahala ambapo tunaenda.
Yes.
Jehova, tupiganie.
Yes.
Tutetee Jehova.
Yes.
Tuonyeshe.
Thank you, Lord.
Tuonyeshe njia mfalme.
Yes.
Bila wewe hatuwezi Jehova.
Yes.
Tunakuhitaji Jehova. Baba, tupe malaika wako.
Yes.
Tunataka malaika Mikaeli atupiganie.
Yes.
Kwa hii safari tunakuhitaji.
Thank you, thank you, thank you, Lord.
Baba, tunakuhitaji.
Thank you, thank you.
Hakuna mwingine tena.
Thank you, Lord.
Ni wewe Yesu.
Thank you, Lord. Naona mtoto yuko katikati ya watoto wengi. So it's like a kidnap they have done, and there are other children. They have preserved them somewhere. So ni watoto wengi wamekuwa kidnapped. But the child is still alive. And I feel we should now move. I want you to show me the place. Mahali mliona nini wakichukuliwa, wakitekwa nyara. I feel we should go to that place.
Tukupeleke tukuonyesha,
Yes, from that point now, we shall get direction to know the place where those children are. And especially now Berida.
tunaenda na mimi mwenyewe.
We shall go with her. We shall also go with her.
Tunaenda tuende saa hii.
Yes, we should go. Yes, we should go.
Tunaenda.
Yes, we should go. We should go.
Sasa apata nguvu tuende. Acha apate nguvu.
That go.
Basi tukupeleka hadi pale.
We should go to that place. Now that point itatusaidia we shall be able now to know where the child is and whatever is happening wherever the child is.
Asante.
That's very, very important.
Thank you.
Yes.
Basi unafeel aje?
Imeisha nguvu.
Umeishiwa nguvu. Jipe nguvu, sawa? Jipe nguvu. God is working, okay?
Yes.
You have anything to say?
Kitu naweza sema tu ni tushukuru pastor ametua company, at least unaona kazi inaenda vizuri. At least now tuko na morale. Tuko na morale juu ya kitu tunafanya.
Yes.
Venye tulikuwa peke yetu tulikuwa desperate, tunashindwa tufanye nini. But when tulikuja na idea tukaambiwa kuna pastor mahali at least anakuanga na kipawa. Mnaweza jua venye mnasaidiana.
Yes.
Nao sasa pia mimi niko na nguvu.
Thank you very much.
Najua saa hii niko na nguvu na hii mambo itafanyika, tutamalizana nayo na tutakuwa free.
Yes. Atuwe na imani.
Ni hayo tu. Tuwe na imani.
Yes.
Ni hayo tu ndugu yangu.
Thank you very much.
Sina mengi. Kata hiyo kamera.